Mommies and daddies, hii ni Digital Info tena kupitia PMTV2 na leo mi nataka nikujuze kuhusiana na Tanasha ambaye ameamua kumbatiza Harmonize jina jipya, na hii ni kutokana na tabia ya Harmonize kudate na wanawake wenye figa fulani hivi. So ni jina gani ambalo Tanasha amembatiza Harmonize? I will let you know, lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment content za PMTV2 ili wa kwanza kuhabarika pale ambapo tunazi release as I told you. Leo bana, nipo na msanii wa music kutokea Kenya, Tanasha Donna, ambaye pia ni mama wa mtoto mmoja wa msanii wa Bongo Flava Diamondplatnumz, ambaye yeye ameamua kumpatia Harmonize jina la Mr Nyash, na hii ni kutokana na aina ya baby mamas ambao Harmonize anapenda kudate nao. Lakini hii huenda inachangizwa na Tanasha kuvutiwa na hoja ya Harmonize ya kusapoti wadada ambao wanapenda kufanya surgery, ukizingatia Tanasha ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wamewahi kufanya plastic surgery kwenye maeneo mbalimbali ya mwili wake. Harmonize bana alisema kuwa kwa mwanamke kufanya surgery ni sahihi kwa ajili ya kuwa comfortable na wala sio dhambi, kwani ni haki ya mtu kuwa vile anajisikia kuwa kwenye maisha yake. Tanasha yeye ameamua kufunga kabisa mjadala wa Harmonize kwa kumuita Mr Nyash. Vipi wewe kama shabiki wa Harmonize unapenda kumuita Mr nani? Let me know kupitia comment. Ilikuwa ni Digital Info ya PMTV2. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Bessie Benny. Have a good vibe.